Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 8. Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Tunaona ya kwamba Yesu alijua ya kwamba wale wanafiki walikuwa wakienda mbele yake na wakisema mambo mengi ambayo yanaonyesha heshima, lakini kumbe mioyo yao ilikuwa haipo pamoja na Yesu. Na tunaona kabisa ya kwamba heshima yao ilikuwa ni ya kutimiza wajibu. Heshima yao ilikuwa ni ya kutimiza wajibu, lakini mioyo yao ilikuwa haijaambatana na ile heshima yao. Sasa nataka niongee hivi alafu niende kusema yafuatayo. Jana tulikuwa tuna operation kubwa sana pale Mlima Maombi kwenye ile Monday meditation asubuhi, toka asubuhi mpaka usiku tulikuwa tuko pale na tulikuwa tunashughulika na maombi ya familia. Kila mmoja alikuwa akiingia mahali napoombea na majina ya familia yake, nikiomba jina moja baada ya jina jingine. Kuna mambo makubwa sana yalitokea siku ya jana, na tulijifunza mambo mengi sana kwa habari ya familia na vifungo vya kifamilia. Na watu wangu wa karibu wanaofanya nao kazi wakabaki tu wameduaa, wanasema hivi, kumbe mambo ndio yako hivi, kumbe hali ndio iko hivi. Wakawa wanasema hivi, tutapataje kupona kwa hali hii? Familia zetu zinaenda vipi? Zinaishi vipi? Lakini kuna jambo ambalo nilijifunza na jambo ambalo tulijifunza kwa pamoja. Wapo watu ambao walikuwa wakiingia wanafamilia na ndoa zao, yani zile kapo, anaingia mmoja ambaye tulianza kuomba naye, na ghafla tukaona nguvu za giza zikajidhihirisha pale, lakini zikasema hawa watu wanaishi kama mume na mke, lakini mioyo yao haijaambatana nao. Yaani kila mmoja anaishi anatimiza wajibu, lakini moyo, yani kwa lugha nyingine ni kwamba katika mioyo wameachana, lakini wanaishi familia moja, wanafurahi, wanacheka tu, lakini kila kinachofanyika hakitoki ndani ya moyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna uadui ambao upo katikati yao, lakini mambo yanaenda, mambo yanaenda, kila mmoja anatimiza majukumu yake. Baba anatimiza majukumu yake na mama anatimiza majukumu yake, watoto nao wanatimiza majukumu yao, ratiba zilizopangwa zinaenda na maisha yanaendelea. Lakini ndani ya wanandoa hao mioyo yao haipo pamoja kwa kama wanandoa. Sasa mwingine alipoona vile akaja akasema, nimeona kuna jambo limetokea, tumeamua na sisi tuje kama wanandoa, na sisi tuje tuangalie tuone, je, hiki kitu yamkini na sisi tunacho. Baada ya kuwawekea tu mikono, nguvu za giza zikaripuka tena, zikaongea jambo lile lile kwamba hawa watu tumewafarakanisha, lakini mambo mengine yanaendelea. Pata picha ambapo mnaendelea. Afa akasema, mmoja akaja akaniambia akasema, ni ndio maana nimegundua kwa nini huwa tunagombana sana, kumbe mioyo yetu imeachana, na ndio maana ugomvi hauishi, mioyo yetu imeachana. Na haya mambo hata Yesu akasema ya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yetu hapana, mioyo yao iko mbali na mimi. Hawa watu wanatimiza wajibu, lakini mioyo yao, unajua kila kitu lazima kitoke kwenye upendo. Kikitoka nje ya upendo ni unafiki. Na ndio maana hapa juu anawaita anasema, enyi wanafiki, enyi wanafiki. Kwa sababu gani? Wanafanya vitu ambavyo havijatoka ndani ya mioyo yao, mioyo imefarakana. Akaja na mwingine tena wachumba nao, tatizo ni lile lile kwamba wamefarakana ndani, mapepo yamefarakanisha, lakini taratibu zinaendelea.
Tarehe za harusi zinaendelea kupangwa, lakini hawa watu kila mmoja moyo wake umefarakana. Kila mmoja anashindwa kumwacha mwenzie, lakini mambo yanaenda. Kwa hiyo na wakati ninaendelea kuomba, Bwana akawa ananionyesha vitu vya ajabu sana, kwamba unaweza ukawa kazini kwako, ukawa unafanya kazi mahali pale, watu ratiba zinaenda, asubuhi unaenda unakutana na bosi, unafanya hivi, lakini mioyo ya wafanyakazi wenzio haipo na wewe. Moyo wa bosi wako haupo na wewe. Unajikuta tu hata wewe yamkini unamheshimu bosi, lakini moyo wako haupo pamoja na yeye. Yaani hata ukisema tupige kura aondoke nani, utampigia kura aondoke, lakini asubuhi umetoka kuongea naye vizuri. Sasa tunaona hapa ya kwamba unaweza pia ukawa unafanya biashara pia, lakini ukawa biashara inaendelea, lakini mioyo ya watu haipo pamoja na wewe. Unaweza ukawa unaishi kwenye ndoa, kwenye familia, lakini unakuta wakwe zako wanasema tu kwa sababu mtoto wetu amemuoa, lakini mioyo yao haipo pamoja na wewe. Sasa nini nataka kusema? Na maombi gani nataka kuyafanya? Maombi niliyoyafanya jana ni kurejesha kilichoibiwa ndani ya moyo, na nataka niende nikaombe kwa ajili yako kurejesha kilichoibiwa ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wa mwenza wako, kwa wale wanandoa. Nataka niende nikaombe kinyume na roho za uharibifu, moyo ulioibiwa kati ya moyo wako na moyo wa wafanyakazi wenzio. Nataka niombe kwa ajili ya vile ambavyo unaweza kukuta unachukiwa na huo mtaa unaoishi na wewe hujijui, lakini mioyo ya watu katika huo mtaa imefarakana na wewe. Na unaweza kukuta kwenye familia watu wengi wana experience hatred, wanaona chuki kwa sababu mioyo ya watu wanaoishi nao haipo pamoja nao. Nini maana yake? Unakuta watu wamekubeba kwa ubaya pasipo kujua. Watu wamekubeba kwa uharibifu. Unakuta yani bosi anakuchekea, lakini ndani yake anasema huu mkataba ukiisha hatusaini tena. Unakuta mke wako, mme wako anakufurahia kwa mdomo na kwa sura na kwa maneno, lakini moyo. Huyo mtu mmoja akanifuata akaniambia, akasema hivi baba, akaniambia naomba kwanza nikae tena, baada ya kuwa nimemaliza kumhudumia. Sasa naomba nikae. Aliyekuwa amelipuka mapepo ni mke wake. Yeye akaja akakaa hapa, huyo baba akauliza akasema, hivi kama sisi tulio ndani ya Kristo hali ni hii, vipi walio nje ya Kristo? Akaniuliza hilo swali. Nikasema na ndio maana Mungu ametupa mahali kama hapa Mlima Maombi, mahali ambapo watu watakuja na kupokea uponyaji wao. Na mtu mmoja kati ya wale watu waliotoka jana kutoka Dodoma walifika mahali pale, tukamwombea pale akafunguliwa. Alishangaa sana, akaniambia ni mimi nilikuwa sielewi kama nina shida, lakini kumbe nina shida. Jana watu wengi walikuwa wanajidhani ya kwamba hawana tatizo, lakini tulivyoanza kuchimbua na tulivyoanza kuwascan wakajikuta na matatizo. Na moja tatizo ambalo limeshikilia watu wengi katika masuala ya ndoa ni hilo nimelieleza, ambalo nitaenda kuomba na wewe wakati huu kwa dakika chache. Endapo kama ni kazini kwako, ama ni nyumbani kwako, ama ni kwa mume wako, ama ni kwa mchumba wako, mahali ulipofarakana naye moyo unarejea. Nataka nikupe dalili ya kitu kinachoenda kutokea siku ya leo. Utajikuta ghafla mme wako anakuandikia ujumbe tofauti na alizokuwa anakuandikia nyuma. Utajikuta uchumba wako ghafla umechangamka na upendo unaanza kuona. Utaona vitu kurejea, kwa sababu ni dhahiri kabisa yawezekana ukawa unakaa mahali fulani na watu fulani, lakini mioyo yao imefarakana na wewe. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema na neema nyingi sana. Mungu aliye hai, asante kwa maana wewe Yesu ulisema ya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao na maneno ya vinywa vyao, lakini mioyo haipo pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia katika mahusiano na ndoa yake.
Roho ya Bwana, ninajua kuna namna adui anaweza akawa amefarakanisha mahusiano ya mioyo yao ikawa iko mbali. Baba, ninaomba rehema na neema, ninaomba mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Yamkini katika uchumba kukawa kuna faraka, mioyo ya watu hao wanaotaka kuchumbiana haipo pamoja nao, imefarakana. Ninaenda kinyume na roho za mafarakano, ninaharibu mafarakano kwenye familia, kwenye ndoa, ninaharibu mafarakano kazini kwako, ninaharibu mafarakano kwenye biashara yako. Umefarakana, mioyo ya wateja imefarakana na wewe, mioyo ya wafanyakazi unaofanya nao kazi wamefarakana na wewe. Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho za mafarakano, ninarejesha amani, furaha na ushindi katika mahusiano. Hiyo ni mahusiano ya kikazi, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kifamilia. Katika jina la Yesu ninarejesha mahusiano ndani ya moyo, ninaondoa mafarakano ndani ya moyo, ninaita upatanisho katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na kwa namna hiyo tayari ndani ya moyo wako na ndani ya mwenza wako, moyo wake mmepatana. Nguvu ya maombi haya inakupatanisha na familia yako na ukoo wako na biashara yako na mambo kadha wa kadha. Nataka kila mmoja ashuhudie vile ambavyo nini kitaendelea na nini kitatokea baada ya maombi haya, na utaona kibali kazini kwako, utaona kibali kwenye biashara yako, utaona kibali kwenye familia yako na ukoo wako, utaona hadi wa mawifi, mama wakwe, baba wako waliokuwa wakichukia ghafla wakaanza kupenda. Utashangaa sana. Nataka Bwana aendelee kukushuhudia juu ya nguvu ya maombi haya. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako ukaiachilia sadaka kuikamilisha ibada hii, ikapiga kelele kwa ajili ya roho zilizofarakana kurejea, na utaiachilia sadaka kwenye lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.